Nataka kuempower madem kama sisi. Usione kama hii kazi ni kama ati unakuja kuchafuka, si kuchafuka. At least at the end of the day uko na kitu ya kuweka kwa meza. Unajua si madem wengi unangoja ati ule msee wangu atanipatia. What if huo msee wako, for example, amegonjeka ama amekufa, utadu what? Usichukulie hii kazi kama ni kazi. Unajua mademu wengi wanasemanga, ah, mi siwezi ingia kwa daraja, ati mi nitachafuka nitanuka sewage. We utanuka at that time, but at the end of the week ama of the nini of the day unapata at least una kitu unaweza pea mtoi wako kama si single mothers. So wengine wanakaanga chini ati wanangoja ati labda kuna ka msaada. Msaada ni we mwenyewe ukiamua kujituma, ukisema mi leo nataka ni make it. If you try it, you can make
But this type, this is the types of PT, this is the type of PP ambayo hatuwezi sema tunanunua ikiwa nini different, but tunazinunua zikiwa mix as nini HD, ndio tunakuja out tukisort. Sasa tunasema hii tunaweka kando, tunasema hii ni PP, alafu this one, this is the hard plastic ambayo tunaiita HD, but tunazimix pamoja. Sasa sisi wakati tunataka kuziuza tunaziuza in different types. Sasa tunaweka PP kando na tunaweka HD kando, but kwa mawe speaker tunabuy ikiwa mixture. Yeah.
Oh, hii ni HD, si ndio?
Yeah, hiyo ni HD hard plastic. Alafu pia tukiuza kwa hii tuko na hii ambamo na soft ambao ni flexible soft, yeah, ambao ni tunaita nini LD.
Soft Kiss Kids.
Hii na this one clear one tunazia ziko type moja ambayo tukibuy kwa waste picker tunainunua pia na 10 bob, 10 bob per kg ama ikienda sana 15. These are the tunasema the soft one.
The soft one.
Hii sasa hii ni jua mkate tunaita soft one. Pia hiyo tunaiuza tunainunua na 7 shillings per kg, ama ikienda sana tunainunua na 10 bob, this soft one. But this one na this one they are fall under category moja.
Yani kukeep kama Kariadudu, mtaa ya Baba Dogo, ikuwe ni clean, nini, green, juu cleanliness is next to godliness. Sasa nilikuwa nimechagua hiyo environment juu mtaa before hii organization ianze, mtaa ilikuwa chafu sana. Sasa nikaamua nijitolee ni clean the environment.
Yangu kama tu venye huyu dem amesema ni kuclean, then tuna cleaning hadi niroe.
Oh,
Tunatoanga hizo za kama gunia ni variable. Cause unapata watu wengine wanaidisposing wanaona ni kama wakishatumia haina use. So si tunachukua tunapeleka kwa kampuni ingine inaitwa huku juu Chemolex, wanazirecycle na wanatupea do. Na tunakuja at least tunaipoa, tunaangalia nini stuff gani tumelack tunanunua.
Hello guys, it's Kolo hapa hivi na ni Creative Television. Tuko mtaani bado tuna promote mabiashara, maproject yenye maboyo manza ghetto. Alafu leo kuna project tumekuja nao hapa different na tuko na wase wenyewe hapa hivi hebu come. Alafu tuta Tutajua maswali mingi ama tutajua vitu mingi kuwahusu. Ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Ah, acha nikupe mic. Kwa majina
Kwa majina naitwa Esau Ochieng. Kwa jina mtaa naitwa Babayo.
Baba Yo.
Yeah.
Ah, hii ni mtaa gani?
Hii ni mtaa ya Kariadudu. Yeah.
Okay, patia mtu.
Kwa majina ni Lydia Otieno, mtaa ni Baba Dogo Kariadudu, na niko kwa kikundi inaitwa Kariadudu Waste Management na kama treasurer wao.
Kweli. Next.
Kwa majina naitwa Sharon Akinyi Chola, natoka Kariobangi. Nilidecide kujoin huko juu niliona at least huko watu wako active. At least kuna some progress. Mi niko under nafanya Kariadudu Waste Management.
Kweli. So huyu ndo chairman wenyu. Eh, ni aje? So kuna swali niko nao before tuendelee na interview.
Poa poa.
Hii mtaa mna manage aje juu?
Yeah.
Hii mtaa nasikia nimekuwa nikisikia sikia mastori mingi ma crime, mna manage aje first of all?
Kumanage mtaa yetu ni sisi ni wale pia part of hizo crime reformist.
Kweli.
Yeah, saa inakuwa ni njia rahisi kwetu kuimanage sababu wale tuna deal nao ni wale tunawajua, na aim yetu pia hapo ni kutransform mtaa yetu at least, sababu tulipitia crime, tungependelea pia hizo crime mingi zizidi kukua, ndio maana tuna create more project within community yetu.
Kweli. Mhm. Kweli.
At least hao mayouth ambao wanakaa bila kuelewa, tuko na njia ya kuelekeza na kufanya wa transform waache crime.
Kweli.
Maana tunasema crime si talent.
Kweli.
Yeah.
So tunashukuru sana manze, mnatukaribisha hapa mtaa yenyu. So far okay, tumeingia hapa hivi tumeona kuna wasichana walikuwa hapa hawa wamekuwa wakifanya shughuli ingine huku nyuma. Nyi mna deal na nini exactly?
Sisi hapa kwetu tuna deal na vitu mob.
Mhm.
First tulianza na hii mambo na waste.
Mm.
Tukaonelea hii waste ndio tulianza kuchangamka na kuangalia ni nini mtaa yetu ni chafu.
Mhm.
Tuweza kama hapa aje na aje program za make mtaa yetu ikuwe clean.
Kweli.
Sasa kuanzia hapo tukaona the dumping ambazo zilikuwa within hizi area zetu za hapa chini, ambayo ilikuwa na make crime inakuwa mob, inakuwa ni bush.
Mm. Mhm.
Sasa vijana wanakuwa tumia opportunity ku do more crime. Sasa tukaona hizi tuanze na dumping, ukishatoa tukaona at least hiyo place tumetoa dumping, tunaweza create place ambayo tunaita community park, ambayo mmetembea around mmeziona penye at least sahii ni unaweza green, unaweza ona space ambayo hata mtu akitoka from nowhere anaweza tembea relax, ama pia mtu hawezi hide hapo.
Mhm. Mm. Mhm. Tume. Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
So nyinyi kama waste management, Kariadudu Waste Management, si ndio?
Yeah.
Mko under organization gani? Haswa. Under
Sisi hii tunaweza sema ni tuko under organize sisi wenyewe hii ni organization sisi wenyewe tunajimanage sisi wenyewe.
au mnajimanage wenyewe? Mm.
Yeah.
Mbona mkaona mjimanage wenyewe?
Tulionelea tukiwa pamoja kama watu wasee wa mtaa, na kitu ambayo ina deal na community ni about creation of empowerment kwa community, na ina make pia vijana wajue mob kuhusu kuwa tuko pamoja, si kwa tuko idling ama tuko zile tunachana ama tuko tu drugs.
Mhm. Mm. Kweli.
Sasa tunaona instead being idling in drugs, tunakuwa being tunatoa ile idleness, tunakuja tunaona tukuje to waste time through wasting, through collecting waste.
Mm. Yeah.
Tuliona instead of wasting time drugs, tunaona tuchukue waste hii time yetu tukicollect waste.
Kweli.
Yeah.
So kuna vile nimeingia hapa hivi kuna nimeona mko na machupa different types. Unaweza tuelezea nini hapo kwa hizo machupa?
Kwa machupa tuliona juu pia tumeenda kwa hizi kupata skills through kujua more about different types of waste, na hapo ndo tukajua maana ya PT na maana ya PP na maana ya HD, na tukajua mengi kuhusu about waste.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukajua the more tunajua different hizo types of waste, the more ndo tunakuja kuwa na tunaweza add more value in terms kwa zile vitu tunado.
Kweli.
Kama PT tuko na hiyo chupa za maji ambayo ni chupa ya maji za soda, hizo zinaitwa bottled water ama chupa za soda, hizo zinaitwa PT.
Mhm. Mm. Mm.
PT.
Na ukiangalia ukienda kwa PP ni hizi vitu za yogurt. Ukienda kwa PP bado unaenda kwa vitu hizi ni za Blue Band, mafuta, vitu za mafuta kama hizi za ng'ombe, hizo zina fall under PP. Tukienda kwa HD tuko na HD HB ambayo ni plastic, hard plastic, na kuna ambayo ni HD ya nylon pia ambayo ni hizi karatasi za begi ambayo tunachukulianga nao takataka. Hizo pia zina fall under HD. Tukiingia kwa mambo na soft, flexible soft ni hizi karatasi za mkate, hizo pia tunashajua different types zao. Na pia zina kuna under pia tunasema kama nini ya maziwa, karatasi ya maziwa pia zina fall hizo under hizo soft. Na pia tuko na flexible kama hizi white, hizi tuko transparency kama vitu za Pampers, hizo pia ni under LD. Hizo manylon zina fall under LD. Hizo flexible white kama transparency, mostly not white but transparency, kama hizo karatasi za sukari ukiweka na nini ya yogurt ziko level moja.
Kweli.
Yeah.
So mnazifanyaje? Juu nimeziona hapa mingi, reason yenyu kuzicollect na nyinyi mmesema mna deal na garbage. Mnafanya nazo nini hizo stuff?
Hizi types of waste kuna vitu mingi ambazo zinafanya. Kama ukisema kama hiyo nini ya maziwa, tunaweza fanya nazo mambo na nursery, tunaweza fanya nao hata tunaweza tengeneza nazo flowers, hizi chupa za maji pia, na pia tunaweza ziuza in terms of kg.
Kweli. Kweli.
Yeah.
So unamaanisha mtu akikuja hapa na hizo stuff mtu anauza?
Yeah, sisi zikikuja, sisi unaweza tuuzia, manake tunajua tuko na market ambayo zikiletwa sisi pia tuna promote community ya Tunazipeleka the more hiyo ndio ukipeleka pia tunapata promotion na pia tuna promote pia mtaa, ndio maybe pia ile idol wakileta tunakuwa na ile kitu ya kuwapea, at least pia community pia waweze kujiempower wao wenyewe.
Kuna mahali mnazipeleka. Kweli.
Kama chupa hizi za maji ni kitu unaweza tengeneza nazo vitu kama unaweza tengeneza fence, unaweza tengeneza chairs.
Sauti kiasi.
Yeah. Sasa kuna wale pia ni other wale tunauzia pia mostly wanakuja kuchukua kwenda kutengeneza hizo mambo na viti ambayo yeah.
Maybe hebu tusikie msichana mmoja hapo, maybe part yake anafanya nini hapa. Ni aje sister?
Poa.
Oh, umetuambia una work under Kariadudu Waste Management, si ndio?
Management.
Part yako ni gani hapa?
Part yangu ni environment.
Environment unatufanyia nini?
Na clean Kariadudu Waste, na sometimes kwa mtaa maybe tuna organize cleanups. Kama weekends tunafanya cleaning kwa area, kila area cleaning tunafanya.
Juu sasa wewe unaamua kufanya cleaning, benefit gani wewe unapata after kufanya cleaning ya mtaa?
Benefit napata ni na try yani kukeep kama Kariadudu mtaa ya Baba Dogo ikuwe ni clean, nini green, juu cleanliness is next to godliness. Sasa nilikuwa nimechagua hiyo environment juu mtaa before hii organization ianze, mtaa ilikuwa chafu sana. Sasa nikaamua nijitolee ni clean the environment.
Na support gani maybe unaweza taka hapo hivyo kwa maybe kuna mtu anaona video yetu hapo hivyo?
Support ningetaka ni maybe
Jimarket hapo.
Ni maybe kama mtu anaweza jitolea aniunganishe na ma companies fulani, maybe kama naweza fanya clean up huko ni jibenefit, cause mimi ni single mother, mzazi wa kijana mmoja na najitegemea kwa hii kazi.
Hebu tuende next hapo. Ni aje, umesema unaitwa Sharon?
Part yako ni gani hapa kwa waste management?
Part yangu ni kama tu venye huyu dem amesema ni ku clean, then tuna cleaning hadi nini roe.
Oh, daraja.
Tunatoanga hizo saa kama gunia ni variable. Cause unapata watu wengine wanaidisposing, wanaona ni kama wakishatumia haina use. So si tunachukua tunapeleka kwa kampuni ingine inaitwa huku juu Chemolex, wanazirecycle na wanatupea do. Na tunakuja at least tuna empower, tunaangalia nini stuff gani tumelack, tunanunua.
Kweli. Okay, hebu rudi tu, turudi hapo. Isa. Umesema so we ni benefit gani unapata after vile umefanya hii shughuli?
Mi benefit yangu ya kwanza ni kuhakikisha nimeempower youth from my community, ukijua mayouth wengi kama hawa ma young mother wanajitoa kwa mambo na ma stress, mambo na hizo gender based violence, wakuwa wako hapa busy, wanaona at least wanajikeep busy kidogo, at least wasiende pale kumake suicide through zile challenges wanapitia huko, na wanaget, tunawapea more knowledge na ku encourage na kupea more skills through these vitu wanafanya.
Kweli.
Na pia tunahakikisha vijana ama mimi myself penye tulitoka pale kwa crime, tunahakikisha tumeelimisha mayouth more about crime na ile njia muhimu kwa project kama hii na inaweza saidiaje vijana.
Kweli.
Sasa mi benefit yangu ni kusikia mayouth wameweza kuchange through hizi project.
Kweli.
Yeah.
So okay, challenges gani maybe mnapitia hapa kama nyinyi wenyewe mmeamua kujifanyia project wenyewe, ni challenges gani mnapitia?
Challenges sasa hatuwezi sema ziko mingi, na ile tu unajua pia challenges pande yetu vijana wengi ambao waelewi mambo na kikundi ama mambo na project huwa anaanga kukuwagi patient. Sasa unapata unaweza mtaka kumsaidia, kummentor, but unapata yeye anaona labda saa hiyo kitu hakuna, yeye anataka kitu ambayo ishakuwa ready made, ambayo labda pesa iko saa hiyo ndio kitu anaangalia.
Kweli.
But hizo ndio most of challenge, na maybe kuna vitu zingine pia tunadeal nazo, kama example tunaingia hapo kwa Roe venye hao mademu wamekwambia, unapata mostly saa zingine demu ameingia pale, hiyo ni Roe na naingia juu tunafanya river restoration, na huyo mtu tunaingia pale ama anaingia demu anaingia pale na hakuna kitu anapata.
Kwa daraja ndani.
Sasa unapata hizo ndio more challenges. Saa zingine anaweza dungwa hata na sindano pale kwa mto, unapata saa zingine maabortions zinafanyika pale. So unapata hizo ndio more challenge ambayo tunapitia pale. Roe pia saa zingine kukinyesha, Roe pia inapita na zile vitu ambayo tumejaribu kutransform nao mtaa ya.
Kusave.
Sasa hizo ndio most challenge kwa mtaa yetu, yeah.
Maybe hebu kama unaona video hapa hivi manzee, kama kuna mtu anamdhamini pale hivyo, maybe unaweza come through manzee, unaweza kupataje social media maybe kama kuna mtu ana watch video?
Si kwa social media yetu ambayo tuweze sema saa hii tuko nayo sana, maybe tunaweza peana the contact person ambaye anaweza patikana, na at least tunaweza pea group information, sababu the challenges zenye tulikuwa nayo ndio bado tujakuwa na social media page, ndio at least tunataka ku make it, but through now tunaweza peana the contact person ambaye tunaweza pata information, anaweza peana kwa members.
Unaweza peana tu namba.
Kwa namba ambayo naweza peana ambayo inatusaidia kwa service kwa saa hii ni 0703 593 963 na 0715 16 52 44.
Kweli. Yeah.
Hizo ndio namba zikipigwa at least inaweza patikana, na pia kama well-wisher wako, tuko hapa kusaidia mayouth na kuempower community yetu through tutoe vijana kwa drugs na tutoe vijana kwa crime.
Zitapatikana.
Manake tunasema crime doesn't pay, na drugs pia inatu misuse na inafanya vijana tunakuwa, naweza sema yani tunakuwa lazy.
Yeah.
Yeah, na sisi tuliamua hatutaki kuwa lazy, tunataka kuwa proactive kwa zile vitu tunadu kwa mtaa. Yeah.
So haukuwa umetuambia price ya hizo chupa, maybe kuna msee ako nazo pale mtaani na anataka kuleta hapa.
Kwa price zetu za kama PET tunanunuanga na shilingi,
Hebu unaweza tusave nazo different.
ya sisi kama PET chaki kama nazo PET tunauzanga na 10 bob per kg.
Nyinyi ndo mnanunua ama mnauza?
Sisi tunanunua,
Oh, from mtu ameleta.
mtu ameleta, Per kg. Yeah. Na
Peana tu. Acha tuelezee.
These are the what we are talking about, PET. Hizi tukinunua kwa waste picker ambayo wale wanaokota from the dumping site wakituletea, tuna buy kwao na 10 shillings Per kg.
Dasani. Per kg.
Yeah. But this type, these are the types of PT, this is the type of PP ambayo hatuwezi sema tunanunua ikiwa nini different, but tunazinunua zikiwa mix as nini HD, ndio tunakuja out tukisort. Sasa tunasema hii tunaweka kando, tunasema hii ni PP. Alafu this one, this is the hard plastic ambayo tunaiita HD, but tunazimix pamoja. Sasa sisi wakati tunataka kuziuza, tunaziuza in different types. Sasa tunaweka PP kando na tunaweka HD kando, but kwa mawe speaker tunabuy ikiwa mixture. Yeah.
Oh, hii ni HD, si?
Yeah, hiyo ni HD, hard plastic. Alafu pia tukiuza kwa hii tuko na hii ambamo na soft ambao ni flexible soft, yeah, ambao ni tunaita nini LD. Hii na this one clear one tunazia ziko type moja ambayo tukibuy kwa waste picker tunainunua pia na 10 bob. 10 bob per kg ama ikienda sana 15. These are the tunasema the soft one.
The soft one.
Hii sasa hii ni jua mkate tunaita soft one. Pia hiyo tunaiuza, tunainunua na 7 shillings per kg, ama ikienda sana tunainunua na 10 bob, this soft one. But this one na this one, they are fall under category moja. Yeah.
Maziwa na hii.
Yeah, ziko ina fall under category moja. Yeah.
So maybe hebu ongea na msee mwenye akona hizi stuff hapo nje.
Sana ambia majamaa ambayo wako pale nje na hizi waste, Waste, taka ni mali na waste product ambayo inaleta, inaweza build, inaweza empower community.
Wasitupe.
Sasa ukiwa pale tunasema reclaim ya ile ushuru unatupa. Juu ukienda pale kwa duka unabuy karatasi ya Pampers, hiyo ulitoa pesa. So kutoa hiyo pesa, hufai kutupa hiyo pesa, unafaa kureclaim back ile ushuru ambao ulinunua nayo kitu, reclaim back. Ukituletea sisi wenyewe, juu ukituletea tunakurudishia ile pesa ambayo ulinunua nayo. Sasa hiyo umereclaim back ile ushuru ulitoa. Sasa mtu yoyote ukiona pale kwa mtaa, kwa nyumba, start sort your waste from the household level. Hata wale wamama, wale wazee, wale watu wako pale kwa manyumba, kwa household. Taka ni mali, usitupe taka, manake wewe ndio unanunua hiyo taka na wewe ndio unatupa hiyo taka. Sasa tusichafue environment, maana tunachafua environment na pesa. Hiyo ni kama tunatupa pesa. Kwa hivyo tuko hapa, hii ni place inajulikana, Kariadudu Waste Management, under pale karibu na opposite tuko daraja. Kuja pale, sisi tuko na tracking book record ambayo tuko nayo. Kama utaona hiyo kg ni kidogo, tunaandika. Zikiwa mingi, sisi tukishapima, tutakupea pesa yako kulingana na ile kg ulileta. Sababu ikiwa kg kama ni 2 bob, 2 kg, na maybe hiyo kitu ni ya 10, tutakuambia at least wacha ifike 100. At least ndio at least upate pesa mzuri ambayo inaweza kusaidia kwa matumizi yako. Na tunahimiza, taka ni mali. Don't waste the waste outside to pollute our environment. Let make our environment through reclaiming back this waste that we are, the product that we are buying from the shop. Sasa tukue tunajielimisha hadi pale kwa manyumba, tukijua hii taka ni mali. Usitupe taka, ukiambiwa ulete taka, unaona wewe hiyo ni uchafu. Wewe ndio unatupia uchafu pale. Ukiamua kureclaim hiyo uchafu, tutengeneze mazingira, but in future tutakuwa na zero waste within community zetu. Yeah.
So na apart from maybe tuseme support tu kwa watu wengine tunaomba, kuna area MCA amekuja kuwa support?
So far hatuwezi sema washakuja kusupport, but pia sisi hatujafanya kuwa na engagement nao. Ndo tuna try best tujue venye tunaweza make a stakeholder ambaye pia anaweza come up na hao viongozi, county officer na Any other organization to come up na within tuonyeshe zile vitu tunadu, na kama pia wanaweza tupiga support, at least pia tusensitize watu through the meaning of waste na ku come up na solution ambayo inaweza build community. Kama example, kama hii community park ni kitu ambaye inasaidia watu kwa mtaa. Kama example sasa kuna magender based violence. Instead mtu amekata aenda vurugane pale na zile stress zake, unajua tuna make place hata akikam aweza tulia ile stress yake, drain out, at least akirudi within 10 to 5 to 20 minutes ile stress yake itakuwa imeisha na hataenda tena pale kuvurugana maybe kwa nyumba, sababu hii ni place ambayo ina welcome community yetu kwa kama watulie, na pia kushow vijana instead of kukula kula zile madrugs pale, sisi tuna welcome hapa ili tuwaelimishe, ndio at least wasisumbuane na makarao pale, wakuje hapa, sisi hizo drug tumetumia na tumeziwacha through hizi vitu. Pia tuwezi mkataza ati akikuja hapa tusitumie drugs, but tutamuelimisha hii ni place of transforming mayouth wenzetu, sababu tunaelewa, si tuna understand. Unajua mtu understand ndio atasema wale wanaendanga pale kukula tu drugs, but sisi tuko hapo kwa welcome tu karibu, ndio tuko na ile nafasi mzuri ya kuelimisha. Yeah.
So na kuna kitu nimeona hapa hivi nje, hii stuff imelean kwa daraja, ni ya nini?
Hii stuff tu ni ilikam ya ku track nini, tracking device machine ambayo ilikam ku track waste zile zinatoka kwa river na Tunasafisha maji at least, alafu hizo waste tunazitoa tunazipeleka place ambayo zinafaa.
Nasafisha maji.
Ndio pale mwenzetu alisema hapa hiyo Chemalex ndio ituletee machine. At least tukisha track hiyo waste tunawapelekea, wanatupea something ambayo hata umri warembo kama hao wanaweza tuenda na kitu, at least hata mtoto apate maziwa.
Kweli.
Yeah.
So kama unaona video hapo hivyo manzi, na uko na hizi stuff unaweza zileta hapa hivi Kariadudu. Ukifika Baba Dogo kuna namba umewekewa hapo hivyo, unaweza zileta, unaweza piga hiyo namba, uta reach out huo msee wewe, si ndio?
Yeah.
So tunakuomba sana kama kuna mwenye anaona hii video na ni mdhamini manzee, kuna mtu ako na anaweza support akam through na au ma MCA manzee. MCA area anaitwa nani?
MCA yetu anaitwa Geoffrey Majiwa.
Majiwa, Majiwa kama unaona video.
pamoja na MP ambaye anaitwa TJ Kajwang.
MP TJ Kajwang. TJ, kama unaona video, come support manze, hii ni area yako. Na hao vijana wamejitolea kufanya usafi mtaani. Sasa tumetembea Kariadudu, hakuna, hatuoni uchafu yoyote. So mi hapo hivi niko nimetembea na kitu kiasi, maybe naweza wa support tu ile tu yenye naweza, si ndio? Acha ni hizo mbili ta support no project, si ndio?
Nashukuru.
So tunashukuru. Maybe kuna kitu unataka kusema maybe? Sharon.
Okay, kenye nataka kusema, nataka kuempower madem kama sisi. Usione kama hii kazi ni kama ati unakuja kuchafuka, si kuchafuka. At least at the end of the day uko na kitu ya kuweka kwa meza. Unajua si madem wengi unangoja ati ule msee wangu atanipatia. What if huo msee wako, for example, amegonjeka ama amekufa, utadu what? Usichukulie hii kazi kama ni kazi. Unajua mademu wengi wanasemanga, "Ah, mi siwezi ingia kwa daraja, ati mi nitachafuka ndanuka sewage." We utanuka at that time, but at the end of the week ama of the nini of the day unapata at least una kitu unaweza pea mtoi wako kama si single mothers. So wengine wanakaanga chini ati wanangoja ati labda kuna ka msaada. Msaada ni we mwenyewe ukiamua kujituma, ukisema mi leo nataka ni make it. If you try it, you can make it. But wewe kama umekaa hapo chini unangoja ati vitu ifall from heaven, hauwezi make. Mi nakuempower kama dem kama mimi, niko na pia mi mtoi moja. Kuna wengine wako na wawili watatu, wache laziness. Kuja tu, tumekuwelcome.
Oh, so bado mna recruit watu bado?
Yeah.
Ah.
Sa mimi kitu naweza sema, mi kwanza nashukuru hii timu yangu na mostly ya young, nini, girl child kwa hii the more support ambao wamejitolea na kuencourage mademu wenzao, sababu wao walionelea kukaa pale ama kutembea tu kuenda pale mastarehe, waliona starehe yao wachi kuende katika hii waste, na mi nafurahia sana, na pia wanataka kuanza project zao ya kuanza ku mentor na mademu wenzao, sababu walionelea hii kitu Ni kitu ya community na ndio kona katika hiyo njia, na sisi kama mimi kama kiongozi wao niko tayari kuwa support na kuwasukuma ili tuone generation ambazo zinakam wasipitie. Unapata mostly wademu wengi sahii, girl child wengi wanaacha shule, kuna peer pressure, si kupenda kwao, situation imekuwa, na tuko hapa tayari na ama hawa girl child wako hapa ambao wako tayari kuwa build. Any girl child uko pale, tafuta Sharon na Lydia within Kariadudu West, wako tayari kuwasaidia.
Kweli.
Yeah.
Yeah man. So tunashukuru sana. Maybe kama uko na biashara hapo hivyo, uko na project, unaweza tu inbox 0740 2022 69. Tutakaa mtaa yako bado. Shukran.